Naam, hii ni voice note ya tatu ya pioneer mdogo kuliko wote Afrika Mashariki. Kipengele cha swap nadhani nimeshakielezea. Swap kama ilivyoelezewa na ndugu zangu ni kubadilisha, sawa. Swap ni kubadilisha tu, unafanya swap bana, nimeswap hapa. Ehe, sawa, umebadilisha sarafu moja kwenda sarafu nyingine. Ila katika muktadha wa Pi Network sasa, hichi kipengele cha swap, sawa, ni kukurahisishia wewe ambaye hauna elimu ya masuala ya blockchain technology. Sawa? Yule ambaye hana elimu ya masuala ya blockchain technology aweze kuiswap sarafu yake kiurahisi. Ukiingia katika kipengele cha swap, unaweza tu ukaswap sarafu A kwenda sarafu B, basi hamna sarafu C pale. Yaani ni wewe kuandika sarafu yako A na kuiselect sarafu yako B, then unagusa kipengele cha unaweka kiasi, unagusa kipengele cha swap, umemaliza. Hiyo ndo kazi ya swap, kipengele cha swap. Hivyo tu, sawa. Na hapa kutakuwa kuna sarafu nyingi nitaelezea pia. Alafu kipengele cha exchange hakina utofauti na swap. Kipengele cha exchange na swap ni baba mmoja mama mmoja, lakini koo tofauti. Kipengele cha exchange kinahitaji wale sasa wataalamu. Kwenye kipengele cha exchange unao uwezo pia ukaibadilisha sarafu A kwenda sarafu B, lakini hapa kuna kuwa ni full detailed, sawa. Utaweza kuona thamani ya hiyo sarafu, utaweza kuona liquidity pool yake, unaweza uka-add au kuremove liquidity pool. Hapo kwenye exchange unaweza ukafuatilia wangapi wamefanya swapping. Kwa zile wallet address zote zilizofanya swap unaweza ukazifanyia follow up hapo katika kipengele cha exchange, na pia unaweza ukaona price ya soko ambayo inategemea na automated market makers, ukaweza kuiona hapo. Na wewe unao uwezo ukatengeneza oda yako hapo, ukaweka order book katika exchange, katika kipengele cha exchange. Kwa hiyo kipengele cha exchange ndio kimejumlisha liquidity pool iko hapo katika exchange, swap iko hapo katika exchange. Kwa hapa imeenda ni imekuwa ni advanced ya swap. Tunaelewa ni advanced ya swapping. Ukitaka kufanya liquidity, kuweka wewe Pi zako katika liquidity, hapa napo naelezea liquidity. Kuweka Pi zako katika liquidity ni kuchukua token yao, yani kuweka token ni kuchukua token ya Omenda app, sawa? Si umesha iswap nayo Omenda app, una uwezo ukaweka katika liquidity pool, afu ukaweka pair ya token unaotaka, labda Omenda slash Pi au Omenda slash labda pizza, sawa eh? Umeona? Kwa hiyo ukishaweka labda hizo pair, sawa, Omenda, kwa hiyo ukiweka kwenye liquidity pool, tafsiri yake umefanya kama ni staking. Kwa hiyo utalipwa faida. Unalipwaje faida? Ni watu sasa watakapotaka kuja kubadilisha sasa, kutafuta zile pair, si ndivyo? Labda wewe si umeshikilia zile Omenda, umezishikilia Omenda token, umeziweka katika liquidity pool. Kwa mtu anapotaka kuja kufanya swap, ataenda kwenye liquidity pool, atafanya swap ndani ya liquidity pool, kwa sababu decentralized exchange jinsi inavyofanya conversion yake, inavyofanya swapping yake, inavyofanya convert, sawa, ya ile pair inafanyika katika smart contract, ambayo smart contract inafanyika katika liquidity pool moja kwa moja, hainaga mtu kati. Tofauti na centralized exchange. Mfano mimi nataka kubadilisha katika Binance, nataka kuibadilisha labda Pi kuwa USDT, au nataka kubadilisha USDT kuwa Pi, sawa. Kule naweza nikapeleka katika trade and then ikafanyaje, ikanunuliwa na hawa traders. Kule kuna buyer na seller. Kwa hawa buyer and sellers wanakuwepo pale katika trader, katika kipengele cha trade. Kwa mimi nitauza Pi yangu ambayo mimi ndio buyer, and then trader anafanyaje, ananunua kwa ile price ambayo iko pale, sawa. Akishanunua mimi napata nini? Napata USDT, si ndivyo? Au nikazinunua kutoka kwa P2P, natumia P2P trading kwa wale merchants. Lakini katika decentralized exchange, Sawa, hakuna hao mtukati, hakuna buyer wala seller, mambo yanaendesha katika smart contract. Kwa hiyo inayosimamia kazi ni liquidity pool. Kwa zile sarafu zote, iwe ni USDT, iwe sijui ni nini, mfano labda hiyo Omenda, sijui hiyo Pizza, hiyo Pi yenyewe, sijui zitakuwepo katika liquidity pool. Right? Zikishakuwepo katika liquidity pool, kwa hiyo sisi tutakuwa zile pair zetu tunazibadilisha pale na thamani zinatokea pale. Kwa thamani inaamuliwa na liquidity pool, thamani itaamuliwa na demand, thamani itaamuliwa na hivyo na utility. Kwa hiyo sasa mimi nimeshaweka pale Omenda katika utility, katika naniliu nikaweka na pair kwamba mfano nimeweka Omenda slash katika liquidity pool labda na Pizza token, Pizza Pi token. Kwa mtu atakayetaka kuja kufanya swap ya Omenda kuwa nini, kuwa Pi, kuwa Pizza. Sasa anaitoa katika liquidity pool. Kwa kama anaitoa kwenye liquidity pool, ile transaction atakokatwa, tutagaiwa sisi ambao tumeweka liquidity pool ya Omenda slash Pizza token. Hiyo ndio faida yake. Kwa hiyo hayo ya kuweka liquidity pool yanafanyika wapi? Yanafanyika katika kipengele cha exchange. Kwa hiyo kipengele cha exchange kitakuwa kimeshikilia kulia na kushoto. Yaani itakuwa imeshikilia kushoto kwake kuna swap, kulia yake kuna liquidity pool. Kwa hiyo exchange anakuwa yeye ndio anaocheza miguu yote yote. Kwa swap nimekupa mfano, nimekupa maelekezo yake. Swap itakuwa inafanya kazi ya kuibadilisha coin token A kwenda token B. Basi exchange unaoweza kubadilisha token A kwenda token B. Pia unaweza ukaziona tokeni zote zilizofanyiwa swapping hapo katika exchange, na pia unaweza ukaona utility zote zinazofanywa na hizo token hapo katika exchange, na pia unaweza ukaweka liquidity pool katika exchange na ukaondoa liquidity pool yako katika kipengele cha exchange. Kwa hiyo liquidity pool, kipengele cha liquidity pool kipo kukuonyesha tu kwamba ni token ngapi zimekuwa paired, zimewekewa katika liquidity pool. Sasa watu wamezistake hapo, wameziwekeza hapo kwa ajili ya kupata yield, riba, faida, right? Lakini ukitaka nayo kuweka, inabidi urudi katika exchange. Nadhani hapa hivi vipengele nimekueleweshea vizuri nini maana ya kipengele cha swap, nini maana ya kipengele cha exchange na nini maana ya kipengele cha liquidity pool, right? Kwa hiyo sasa baadaye haya masoko ya exchange, sawa, hizi sarafu zingine sijui BTC, Ethereum, Solana, sijui Toni, Troni, Noti, Coin, sijui nini, pia baadaye, kwa sababu hao nao ni nani? Ni hizi nazo ni project. Kwa nao hizi project zitatengeneza coin zao, tokeni zao za BTC token, Ethereum token ambazo zitakuwa zina thamani halisi ya Bitcoin. Kwa unaweza ukakuta labda Pi imezinduliwa na dola 100,000 na dola 1,000, si ndivyo? Kwa na BTC na thamani ya dola 100,000. Kwa hiyo unaweza ukabadilisha Pi 10 ni sawasawa na BTC token moja, si ndivyo? Ukaiweka pale katika, ukaiweza ukaiswap, ukafanyaje vyovyote unavyotaka kufanya na ukafanya utility mbalimbali, na ukaibadilisha pia token yako ya Ethereum ya BTC kuwa nini? Kuwa Pi kwa kutumia hizo hizo nini, hizo hizo token, au ukaibadilisha nzima nzima Pi kuwa Bitcoin kama itakuwepo katika masoko ya exchange. Nadhani hapo tumeelewana. Sasa kuna watu wakasema, nimewasikia anasema hivi, kwa maana hii sasa Pi haitoweza kubadilishika kuwa fiat. Kwa hiyo ilikuwa tunasema oh, naweza mimi nika exchange Pi yangu ikawa fiat. Hatutaweza kwa sababu ya hivi vipengele. Hapana, tutaweza. Tutawezaje? Nije katika voice note ya mwisho ambayo nitajumlisha nini maana ya on ramp na off ramp na nini maana ya DeFi, decentralized finance, itafanyikaje kazi. Fatana nami pioneer mdogo kuliko wote katika voice note ya 4.